Unaitangwa nani?
Florence.
Florence, bwana yako ako wapi?
Ameenda kazini.
Ombea bwana sana because naona akiwa anakataliwa na watu wao.
Amen.
Sijui kama hiyo dalili umeiona.
Eh, eh,
Umeiona? Na wewe pia nimeona ukifanyiwa operation. Nimeona umesimama na daktari zimevaa nguo ya operation. Na umefanyiwa operation ya tumbo, umetolewa kila kitu ya uzazi. Na that's why hizo dalili tayari zimeanza. Maana dalili hizo ya kwanza ni damu. Damu yako naona inaanza kutoka nyingi, kiwango ambacho si cha kawaida. Na baada ya hapo utafanyiwa operation, utolewe nguo ya mtoto na mayai na nini whatever, kwisha upate uweze pata mtoto maishani mwako. Dalili hizo tayari zimeanza. Tumbo yako pande moja hii unasikia kama ni nzito.
eh, eh.
Sasa tutakuombea leo na utaenda operation, utakuwa sawa. Jina la Yesu.
Amen.
Damu yako inarukarukanga.
Eh, naruka.
Damu yako inarukanga.
Eh,
Sasa hizo ni dalili. Watoto kuna wangapi?
sina mtoto hata mmoja.
Umesikia hiyo? Ukitaka kujua the true prophet, umewahi kuja hapa tena?
Sijawahi, leo ndio mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza.
Eh,
Oh my God. Ukitaka kujua, waambia hapa na nitawaambia tena. Ukitaka kujua the true prophet, hataenda kwa mtu anamjua, maana situmii nguvu zangu, mimi natumia nguvu za Mungu. Umekaa na Bwana for how long?
4 years.
You understand English?
Yeah,
You live with your husband for how long?
4 years.
4 years. And you don't have any children.
Okay, nilizaa mtoto akakufa, nikashika mimba ikatoka, nikashika mimba ikapotea.
So you see, unaona ile kitu na explain. Why? Because ile kitu mimi naona kwake, naona operation, nguo ya mtoto itolewe, asipate any children. Umesikia? Lakini leo utabeba watoto wanne.
Amen.
Maisha yako utakuwa na watoto wanne.
Amen.
Ile roho ilikuongoza ukafika kwangu, kwisha.
Amen.
Mwingine aliniambia, Apostle, nilikuja nikapata muujiza kwako. Nilikuwa tuna watch TV tunaambiwa wewe ni shaitani. Nikamwambia no, no problem. My master aliitwa, yeye ndio mkubwa wa mashaitani, Yesu Kristo. Nikamwambia hiyo haina tatizo. I know. Lakini akaniambia the same bwana yake alikuwa ananiita shetani. Bwana yake alikuwa anaita watu, kujeni muone huyu mhubiri ako na vimbo, mchawi. Wananiwatch hapo. Imagine wananiwatch wakikunywa pombe. Nikiangusha watu wanasema, lakini anaangusha watu, ako na nguvu huyu. Baadaye bwana yake akaokoka. The same people walikuwa wanakuja kuniwatch wakiniita shetani, wote ni washirika. Mzee huyo anakaanga hapa mbele, ni mzee wa kanisa. You see? So don't bother wakati watu wanakutukana. Oh, sijui uko hivyo. Mtumikie Bwana. Mungu atathibitisha anakutumia akipatia mtu kama huyu watoto. Sema amen. Mimi wengi wananipiga maana nimewapita. Kama wahubiri wengi wananiongea vibaya, wananiongea hata mpaka kwa madhabahu yao. Mimi siwezi ongea mtu kwa madhabahu pale. Sina hiyo wakati. Kitu ninajua ni moja. Ukiona watu wamekusanyika kuongea about wewe, kuna wangekusanyika waongee kuhusu kazi, waongee kuhusu pesa, waongee kuhusu mambo mengine. Ukiona wakikusanyika waongee kuhusu wewe, you are very important person in this world. Sema amen. Kwa hivyo wale mko hapa, inaweza kuwa familia yako iko against this church ama against gospel. Don't worry. God is coming to rescue. Mungu atakuinua kuliko wao. Watakuuliza ulifanyaje, utawaambia ni Mungu wa Jeremiah. Sema amen. Tatizo kubwa ni kusikiza vile wanasema. Just maandiko inasema ignore the devil. Sema amen. Hata mama mwingine hapa, bwana yake alikuwa akikuja church akitoka anachapwa. Akikuja church akitoka anachapwa. Basi mama akamwambia tutadivorce maana siwezi acha Mungu. Bwana yake akamwambia siku moja nitakupeleka hiyo kanisa nikaona huyo pastor wenu. Mnaendanga mnatoka usiku. Hapa ni wapi mnaendanga mnatoka usiku? Bwana yake akakuja hapa akaketi. Mimi sikuwa najua. Roho akashuka, sema roho shuka. Deliverance ikaanza. Ripa pa pa pa, mzee mwenyewe chini hapa. Akiwa chini hapa hawakuniambia. Tukamaliza ibada, akapita kwa, ilikuwa rescue. Akapita hapa kwa rescue, akaanguka mara mingi hapa kwa rescue. Nikiinua mkono hivi chini, baba baba, kamata kamata. Akaenda nyumbani kama ni mchafu kabisa. Kufika nyumbani ndiye anaita mke wake, baadaye anamuuliza, na kusema ukweli hiyo kanisa nini ilikuwa inaniangusha?
Mkaka akamwambia, si wewe unasemanga hiyo kanisa sisi hatuko sawa, kwani wewe unaona aje? Akamwambia, by the way, nilikuwa nasikia kizunguzungu, nasikia kutapika. Akamuuliza, na mbona hukutoka? Alisema sikusikia hata kutoka, kwanza nilisikia kukaribia pastor kabisa, nimpende, nimempenda sana huyu pastor, nimempenda sana. Akamwambia hata vile anachekesha, nimempenda sana. Mpaka mke wake akanyamaza, akaangalia bwana yake. Aliniambia aliangalia bwana yake. Unajua vile mnasemanga, nimekuangalia sijakumaliza. Sijui unamalizanga wapi? Sema ne. Kesho yake asubuhi wakiamka, mzee saa 11 amefungulia TV. Nikiimba Bwana wa mabwana, ninataka kukuona tena. Akasikia bwana yake akisukua meno anaimba kule, Bwana wa mabwana, ninataka nikuone tena. Alipotoka mke wake akamuuliza, na by the way huyu pastor mbona amekuingia sana? Akasema mimi nitakuwa strong kuliko wewe. Ngoja uone. Sema amen. So mimi sikuangi na haraka. Sikuangi na haraka mimi. Sikuangi na haraka. Hata kuna kanisa tuko floor moja na wao hapa, wanatuita sisi ni mashetani. Lakini hatuna shida na wao. Kama wanataja jina la Yesu na sisi tunataja jina la Yesu, there is no problem. Twende safari. Tutakutana tu. Sema amen. Hatuna shida. Kama wewe unataja Yesu Kristo na nitaje Yesu Kristo na uniambie mimi ni shetani, Yesu mwenyewe aliyetukutanisha kwa ulimwengu moja ataamua. Walimwambia Yesu, wewe ndio mkubwa wa mapepo. Yesu akawaambia, haya, endeni muwaambie viwete wanaona, viziwi wanaona, na nyinyi endeni muwaambie unabii inaendelea. Sema amen. Sawa mama? Bwana yako ako na stress sana na kazi. Si kama amekwambia.
Yeye aliniambia kuna wengine hawataki afanye kazi huko, hata ngo yake huwa saa zingine anakuja huko anasema.
Yes, lakini don't worry about that. Sasa wewe kupitia wewe natumia wewe, bwana wako atakuwa sawa, pesa zitakuwa sawa, watoto watakuwa sawa, na ndoa itakuwa sawa.
Amen.
Sawa mama?
Amen.
Mimi naitwa Jeremiah. Uliniona wapi?
Kwa TV.
Ulikuwa unanitukana ama ulikuwa sawa tu?
Nilikuwa tu naangalia, sikuwa na shida na wewe.
Haukuwa na shida yote. Sawa.